Msikubali sana kuchezewa. Jeshi la polisi tunalinda raia na mali zao. Kwa wakati mwingine baadhi ya raia wamekuwa tukutu, msikubali wapande kichwani, kwa sababu wanaleta disturbance hata kwa wananchi ambao wanafanya shughuli zao za kibiashara. Wananchi wako busy na shughuli zao za biashara. Mkoa wetu uko vizuri, tunafanya shughuli za biashara, tuna hali nzuri ya kiusalama. Wako baadhi ya watu wanatamani sana watumie mgongo wa Mbeya kujijenga kisiasa. Sasa askari wangu, msikubali. Nimesikia kauli tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii mkitukanwa nyie jeshi la polisi, kitu ambacho mimi sikukipenda kabisa. Nikasema kama jeshi la polisi, viongozi wetu wanadhalilishwa, kuna baadhi ya watu wanawasema vibaya, awe OCD, wewe askari wetu wa kwenye kata, nyie ndio mnaolinda raia na mali zao. Lakini raia mmoja au wawili au watatu wakiwa watukutu, mnapaswa kushughulika nao. Wakati mwingine usipoziba ufa utajenga ukuta. Tusikubali kujenga ukuta. Watu ambao hawatakii mema mkoa wa Mbeya tusiwavumilie hata kidogo, tusiwavumilie. Watu wawili watatu, watu wanafanya shughuli zao huko. Kama kuna watu wanataka wana ajenda zao za kujijenga kisiasa, si muda upo 2025 ukifika utachukua fomu, utagombea na utapigwa kwenye kipigo cha mbakoko, kwa sababu watu wana imani na serikali hii. Lakini unafika baadaye unaichezea serikali, unachezea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, unatukana polisi, unatukana viongozi. Mimi siwataji, lakini natupa jiwe gizani, watakutana nalo, lakini wanachokitafuta watakipata, na wala msicheke nao hata kidogo. Na mimi kama mkuu wa mkoa ndo mlinzi wenu namba moja. Kwa mtu atakayekuwa anakuja kuleta mambo ya ajabu ajabu, anataka avuruge amani ya mkoa wa Mbeya kwa maslahi yake ya kujenga kisiasa. Siasa yenyewe hii unaweza ukagombea mara nyingi na usishinde, au unatengeneza jina labda chama fulani kikuchukue ukawe mdau wa chama hicho, na chama chenyewe hakiwaiti na wamewaacha kama walivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa yule ambaye anatafuta kiki kupitia mkoa wa Mbeya tusimvumilie, akatafute kiki kwenye maeneo mengine. Sisi kama mkoa wa Mbeya, Kamanda Kuzaga huko timamu, mkikamata awe mtu wa design yoyote, kumpa dhamana hiyo masharti magumu. Maana wameshazoea, wanakaa kidogo wanatoka, wengine wanafanya hivi, wanadhani kuna mchezo mchezo tu. Mbaya zaidi, polisi mnatukanwa. Maafisa wa polisi mko wote, mko vizuri, na mimi nina imani na nyie wote kwa pamoja. Mtu atakayetaka kuvunja amani ya mkoa wa Mbeya ni kushughulika naye ipasavyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.